Mganga, mganga, yani leo nina furaha peke yangu mganga. Yani mganga leo umenifurahisha wewe. Yani umenifurahisha kupita maelezo mganga. Yani leo mke wangu kanipa kabisa unyumba mwenye. Kanipa mganga, leo nimeonja kabisa, yani nimejua dila zake. Mganga, oya mganga. Yani sina cha kukupa lakini mganga leo umenikusha. Yani wewe umenikusha. Oya, oya mganga, mganga, mganga. Oya.
Sasa ndo najua anayekupenda kweli hawezi mjua. Ah, ulining'ang'ania mpaka nikahisi unanisumbua. Ulinipenda ukutamani vya watu, ukanijali mtoto wa watu, hukuwaza hata yangu madhaifu.
Sasa hivi mke wangu.
Salama.
Ndio nini sasa kunikimbia usiku wa manane kama vile?
Kukimbia usiku, kitendo chako tutakachokifanya kwa ndani unadhani kizuri?
Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu umerudi mzima.
Namshukuru Mungu kwa matendo yako machafu unataka kunifanyia jana.
Lakini sijaona kama kuna tatizo au kulikuwa na tatizo, kwa sababu yale ilikuwa ni mambo tu ya kuelewana, mke na mume. Wewe ulishakataa, mimi nimelazimisha. Wewe ungelala zako, wewe ungelala zako, asubuhi angeongeleka, ungeisha. Sasa wewe unakimbia usiku wa manane, limekupata la kukupata huko, mimi naweka wapi roho yangu? Endapo wazazi wako leo wanajua upo na mimi, afu kesho na kesho kutwa wanasikia oh, mtoto wetu sijui amekatwa panga, mtoto wetu sijui imefanyaje huku hivi, sura yangu ningeweka wapi? Kwa mfano wewe unachoona umefanya kizuri huko nilikokimbia umepata nini?
Nimepata nini? Nimefaidika. Kwa sababu ningebaki huko ndani si ningebakwa.
Ningekubaka mimi, nilikuwa nadai haki yangu ya ndoa, sio kusema mambo ya kubakana humu, kwa sababu wewe ni mke wa mtu na mimi hapa ni mumeo, tena mumeo halali kabisa. Hai, kubaka ile ingiliaje?
Kwa hiyo kama ulikuwa unataka kunifanya nini? Yaani mtu mpaka unanivuta vuta mpaka unataka kunivua nguo. Sijai kuona.
Semaje? Semaje?
Unasema nini?
Ungeonekana mimi nakulazimisha, basi ungevuta shuka lako ungelala, ungeona sasa kama naendelea kukusumbua pale. Lakini mimi kitu nilichokuwa nakidai, yani tukisema yani katika akili yangu kabisa, mwanamke akishaolewa mumewe lazima apate haki yake ya ndoa.
Kwanza subiri kwanza nikwambie. Yaani nakaa na wewe. Yaani hivyo ninavyokaa nawe mwanangu. Sio kwa sababu unanipenda sana au nakupenda sana. Yaani uwashukuru sana wazazi wangu. Wazazi wangu ndio wamekupigia mnada wewe mpaka unakuwa na mimi. Nilikuwa sikutaki, laiti ningejua mwanamume mwenyewe ndio wewe unayekuja kutoa barua. Baba, nisingekubali. Mwanaume mchafu. Mwanaume hujui kuoga wewe. Maji nakupelekea nikienda chooni na yakuta vile vile. Siku ya kwanza nimevumilia nikasema labda mwenzangu alienda na ndoo yake. Siku ya pili, ya tatu, kijana mchafu wewe. Hivi kwanza ngoja kwanza nikuulize swali. Hivi huko vijana wenzako hawakwambiaje kama unanuka? Eh? Ujisikie aibu. Yaani hata vile yani basi yani huko nadhani mimi naonekana naishi na chizi na ndazimu. Mwanaume mchafu unanuka kama beberu. Kijana design gani wewe? Kwa hata utoto wako ndio ulikuwa unakuwa hivyo hivyo. Kweli nimeingia kwenye mtungi wa vibwengo. Ona kwanza mwenzangu yule mwanaume wake anavyomuweka sawa, mimi najitahidi kukuweka sawa. Lakini
Sasa kama ulikuwa unalijua hilo ile ile siku ya sherehe pale, kwa nini usingekataa? Ukiachana na wazazi wako wakubwa pale, walikuwepo Shenga pale, alikuwepo shehe pale, wewe ungelikataa hilo jambo leo yangefika huko. Na maanisha hicho kitu wewe mwenyewe ulikipenda na ulikitaka, ndio maana leo tatizo lilikuwa wapi mke wangu eh? Mbona mimi sioni kama kuna tatizo? Haya, tuachane nayo yote. Umerudi na ujio gani sasa hivi?
nimerudi nini?
Umerudi
Sasa kwanza subiri sasa nikwambie. Sasa nimerudi hapa kwa masharti.
yapi?
Tunalala mzungu wa nne.
Ujio
Unageukia huko nageukia huko. Masuala kushikana shikana usiku sitaki.
Eh.
Kifuatacho TV kinafurahisha. Nipe ufunguo mimi.
Nakwambiaje? Kama umerudi msimamo uko pale pale.
Hakuna mtu analala mzungu wa nne hapa. Nimekutolea mahali. Nimekutolea mahali, mimi ni mume wako. Nakwambiaje? Usingerudi ungeona. Ningekuonyesha. Na kwenda hivi, nikirudi jambo linaendelea.
Ah, vipi ndugu?
Swali niambie baba.
Ah, safi kabisa.
Mambo mengine ni swali, nasikia umerudi hapo, sina habari, hujaniambia kaka, niambie.
Ah, za masiku ndugu yangu. Ah, nimerudi ndugu yangu, nilikuwa South Africa.
Huko lakini fresh kabisa.
Ah, niko salama kabisa usalimini.
Ndio.
Nashukuru nimerudi salama.
Vipi habari?
Ah, habari nyingi za huko, lakini ndugu yangu, cha kwanza kabisa kinachonisibu mpaka nikutafute wewe ni kuhusu Mariam, yule binti ambaye anakaa pale mtaani kwako, mweupe hivi, anakaa kwa Mama Mudi hapa, muuza chips kwa pembeni.
Ndio. Maria. Ah.
Mimi namhitaji sana, nataka nimuoe yule mwanamke.
Yule bwana yule tunakuwa posta yule mwanamke.
Haitawa posa,
Tena sasa hivi anaishi na mume.
anaishi na mume.
Sasa unajua wewe ulikuwa unatakaje?
Ah, ndugu yangu,
Yule mwanamke kwa anaishi na mume. Namjua huyo Mariamu yule.
mbona kama umenisurprise hivi?
Nakwambia wewe kaka si umeondoka.
Ah, kwa hiyo ili swala mimi naweza nikafanikiwa kuwa naye?
Sasa hivi. Na hili kama tuna force inawezekana, si unajua wewe mwanamke. Inawezekana kaka, mimi nakusikiliza wewe ulikuwa unatakaje.
Ah, na mimi pia vile nakuachia wewe ndugu yangu.
Uniacha mimi.
Eh,
Ile kwangu mimi issue simple. Yaani issue ya maelewano tu, kwangu mimi fresh. Kwa hiyo kama unaamua kuniachia mimi koba mdogo wako, mimi nalifuatilia hilo swala. Issue wewe tu kama uko tayari na mimi niko tayari fresh.
serious kabisa.
Sure mimi nakwambia nalimaliza leo leo hii.
Nitafanikiwa, nitafurahi sana na nakuahidi vingi vizuri kwamba nikimpata Mariam.
Unaona? Leo hii nikitoka hapa tumeenda kumaliza.
Basi ndugu yangu, haina shida, nakuaminia.
Poa.
Wewe usiniangushe ndugu yangu.
Ah, wewe usiwaze, mimi ndo wewe usiwaze.
Na maana nimemtafuta muda mrefu sana.
Yaani mimi ndo kila kitu. Sababu mimi na ile.
Vipi leo mwenzangu?
Mke wangu, yaani leo huku mgongoni kunaniwasha. Nataka niende kwanza bafuni nikaoge.
Maajabu ya Musa kuliko Firauni. Leo unaenda kuoga?
Maji yako wapi?
Maji gani unataka?
Nataka nikaoge.
Sasa unataka maji nikupelekee mimi? Wewe hujui maji yanapokaa?
Ah, wewe si ndio mchotaji sasa?
Maji si yale pale ukachukua ukaoge.
Sasa hayo si ndio mambo sasa.
Ama kweli jamani, leo kuna kitu gani leo? Leo nikitoka nje leo nitaokota hela. Mwanaume anaenda kuoga. Ah! Majirani leo kwangu. Mungu mjalie hivi hivi awe msafi. Maana hata uko nje pia waogeaje wanaume. Vipi mwenzangu, ndio tayari ushamaliza kuoga?
Mke wangu, nimeagusa maji ni ya baridi. Kwa hiyo nimeshindwa kuoga kutokana na hali ya hewa hii.
Maji ya baridi wapi wewe mchafu? Ushazoea mazingira yako, kwa mka asubuhi unavaa nguo unaondoka kazini.
Mke wangu, maji yale ya baridi, yani kama mtu umetia barafu. Ila mke wangu utanisamehe. Ila maji sijayatumia, nimeacha kule chooni. Utaenda kuyarudisha hapa.
Unasemaje wewe? Yale maji yako umeyapeleka mwenyewe kule nenda ukayatoe.
Mimi si ndo mume wako? Nakwambia hayo maji utaenda kuchukua. Alafu sasa tuachane na mke wangu. Nimemisi kitu changu.
Wewe chizi, yani unaacha kuoga na misikita na uchafu wako. Mwanaume wewe kunanuka bebe. Kwanza humu ndani nimefagia, umetoka tena peku peku na uchafu wako. Toka lini ukanizana ndani kuoga peku peku?
Hapa nitafuta miguu mkono.
Tena utoka humu ndani. Kijana wa ovyo huyu. Sijui hata mazingira yake alipokuwa mtoto alikuwaje. Jamani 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 wazazi.
Shemeji huyo.
Shemeji.
Ah, karibu shemeji.
Asante.
Ah, fresh.
Shemeji, vipi Mariamu amekuja?
Mariamu katoka.
Shemeji wako yule Mariamu sana. Shemeji.
Kitu gani hicho? Kimetokea? Shemeji bwana.
Hapo ndipo nashangaa. Kwa nini Mariamu sana kuelewa sana kukwambia wewe wewe mchafu. Kwani sasa tunapendeza shemeji yangu. Unang'aa sasa hivi. Mariamu ni na Mariamu jamani, Mariamu kitu hesabu jamani Mariamu. Shemeji
Eh.
sababu mtoto mdogo bwana shemeji.
Ah, shemeji bwana. Alafu taka muhogo na chuma, matembele yako.
Najua.
Wanai!
Ah, subiri kwa mke wangu, mke wangu.
Njoo kwanza.
Mke wangu.
Nyamaza. Wanai, ndo tabia gani ulionyesha pale mbele ya shemeji yako?
Lakini dada,
Lakini nini? Sio tabia nzuri. Hivi pale ndo tayari vile mmeshafanya vile. Siku nyingine anaweza akakuheshimu yule. Sasa anaweza taka kubaka mwandani kiwata wawili.
naomba tu nisamehe.
Sio nisamee, sitaki tena tabia ijirudie. Sijui unanielewa.
Sawa.
Haya, niambie maana mnaopo wote, niambie kimekuleta nini?
Ndio shoga yangu. Yule kaka siku ile.
Kwanza subiri. Si yule kaka mwenye minywele minywele hivi?
Ndio.
Nipe mwisho.
Jana toka nipigia simu nakwambia twende.
Atakutana na mimi?
Ndio.
Bahati jamani. Pole bahati juhudi mwambie nipe lada. Maeneo gani?
Kule mbele, lakini nasema tu tuende tuone. Mama ndio kaniambia simu amepiga usiku ananiambia oh, mlete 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 mlete, nataka nimuone.
Sasa eneo mbale lipo huku najicheka. Sasa tunapokaa si muda unaenda. Twende shoga yangu, twende twende.
Kaja pesa zangu elfu hiyo hatari kuomba.
Shoga yangu. Nitamwonea aibu sijui maana mimi naye muda mwingine.
Nishakwambia ndio shoga yangu. Uwe makini, sitaki kuleta mapepo sitaki. Naona akusingiza nje shoga. Maana
Siwezi kuleta
sasa sawa ni ndugu wangu. Uko fresh.
yani. Pia itakuwaje?
Ndio hivyo. Shoga yangu. Yaani sijui ameniangusha tu. Yaani sasa tu na wewe. Yaani kwa kijua tu hivyo. Sijui ameniangusha.
Siwezi kukuangusha shoga yangu, unajua tena.
Sasa wewe. Basi mwenyewe wangu ndio hii hapa alonielekeza. Hakuna sasa ya shoga yangu, shida za mapepo. Maana kuna shoga yangu ni mbaya hatari. Shoga yangu kwa jamani shoga yangu.
Ndio ni kwanza tamaa tu.
Hakutamani nini tunakwambia ukweli.
Mambo.
Sasa
Vipi? Mambo Mariam. Makaa. Poleni sana kwa kuwaweka, maana tunajua barabarani.
asante, hata usijali.
Kwa hiyo tunafanya vipi sasa?
Ndio hivyo, naona tumeaisha nitaonyesha kuelekea zako.
Kwa hiyo tunaondoka au?
Na zangu nyumbani mimi. Wewe umeniambia kuheshimu mtu wako huyo, sio kuheshimu.
Bwana, kama unanipenda kweli, lakini usinianguke.
Nimekumbuka tu zamani kama nimekuchokeza. Ah, tangu ulivyoniacha mimi mwenzako nimebadilika. Ah, nipo kama kicha, leo napendwa, kesho naachwa, alafu fundi wa kubembeleza, penzi lina wiki tu nimeshachika, yani naniuma roho. Nakumbuka msemo bora uishi na chizi la kwako mwenyewe. Ah, nimekumisi te amo, nimemisi pia utanitani nawe baby oh. Ah, oh, oh. Baby pokea hoa, mimi najua tumeachana, ila nimekumisi unajua. Ah, hoa, hoa. Baby pokea hoa, mimi najua tumeachana, ila nimekumisi unajua. Moyo wangu nao wewe ndo nafanya hadi pombe nilewe, mpenzi basi nielewe, mi siwezi kuishi bila wewe. Moyo kujipalikiza sitaki, ukweli nakupenda wewe tu baby. Moyo kujipalikiza sitaki, ukweli nakupenda wewe tu baby. Sura yako kama njera, macho gigi shepuka jeraha, kweli nakupenda msera, serezeki japo kabwera kwako wewe. Nimekumbuka tu zamani kama nimekuchokeza. Ah, tangu ulivyoniacha mimi mwenzako nimebadilika. Ah, nimekumisi te amo, nimemisi pia utanitani nawe baby yo. Ah, hoa, hoa. Baby pokea hoa, mimi najua tumeachana, ila nimekumisi unajua.